Mwazi ateza mazongo iwa kamwana. Nataka tukisema UDA tunasema nini? Tukisema Hustler tunasema UDA, kazi ni kazi. UDA, Hustler, Hustler, kazi ni kazi. Tuko pamoja? Haya, sasa tugonge UDA. UDA. Hustler. Hustler. Thank you so much. Mulo ibawo nthini wa UDA. Yani mwe serious andu ame ba ma Kitui West thayuni wa wa UDA. Uwo wa Ngai kyawo cha ndoima. Tema UDA. Tiukenga munene. Your Excellency, hii watu wote wamesema ni wa UDA kutoka kwa roho. Thank you so much. Jambo, mimi nataka kuongea mambo mawili very briefly. Jambo la kwanza, kuna Deputy President His Excellency William Ruto hataki kutumana, yeye anajileta kwa wananchi. Leo ameamuka hapa Kabati, na hawa ni wamama ambao hata hakuna mtu anaweza watambua kuwe nini kuwe nini, ama ni aje? Lakini wamekaa chini kwa viti mzuri, wanaongea na Deputy President direct, and I like, napenda hiyo siasa aina hiyo. Na kutoka hapa ataenda Kitui, akutane na wamama wa Kitui East kwangu, akutane na wamama wa Kitui South, Kitui Rural na Kitui Town. Na kutoka hapo aende Migwane, mundu utanoa anye viti ngiti kitulungu wene. Kana natende? Halo, athi anene ni vitisia mwingi sionze na akui support. Na hiyo hii iko hapa ile mnasikia bottom up. Mtu asiulize bottom up ni nini. This is the best example of bottom up approach. Kwa sababu mama mwenye anahangaika ametoka kwake nyumbani kuja kukutana na serikali, na kutoka hapa atakuwa amewezeshwa kwenda kufanya kazi yake. Yaani serikali imetoka Nairobi, badala ya kutuma Nimrod itume MCA, imelandi hapa Kabati ikutane na mama mwenye anauzanga mboga yeye mwenyewe. Na huyo mama mwenyewe akuwe empowered, aenda akafanye kazi yake. Kama mama atapata pesa, itapanda kwa MCA, ipande kwa MP, ndio ikafikia president. Mambo ya kupea president iteremuke, iteremuke, ndio ikuje kwa mama mboga, hiyo ndio inasemekana tunatoa. Halo, nimukwatise kindu ki? Ubone ngane mbesa zitheye, niwo tukwasya tumie. Mutumia asya, patilwa mbesa itheye, asya nisiuke vai betine siambate. Nimwambelewa? Na hiyo ameifanya by example yeye mwenyewe na pesa yake kwa mfuko. Imagine akipata pesa ya serikali. Na pesa ya serikali atapata kupitia kwa kura yetu. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tutajipea pesa. Kwa hivyo ukipigia mtu mwingine kura ya urais, unapigia mtu ambaye atakaa na pesa juu ndio iteremuke ikupate. Lakini ukipigia William Ruto, umepigia mtu ambaye pesa itakuja kwako ndio ianze kupanda juu. Hiyo ndio utofauti. Tumie siasa ngone, twete siasa akili na ndo maitu. Halo? Tumie siasa ngone, twete siasa chaune. Mambo tutoe siasa kwa roho, tulete kwa akili. Kama uko na akili mzuri, we unataka pesa iende wapi? Si unataka pesa ikuje chini? Sasa hata kama unapenda Nimrod na alete pesa chini, si umupende tu na mukae. Lakini mwenye analeta pesa chini apewe kura, alete pesa chini. Sisi hatujakataza mtu kupenda mtu, watu wapenda, lakini mwenye anasema atatupea pesa apewe kura. Na tuopata kura ndukuoneta tumenete, hapana. Kilo kwika nicho titeno ndo titochelewa. Indi nitikwendete ta mwana. Mwambele wando maitu. Na butu ikatete kwikia tei. Yangu ya mwizi, Your Excellency. Inasemekana Ruto anakuja Ukambani, anakuja Kitui na hakuna viongozi Kitui wanamlaki. Sijui ni kiongozi gani. Mo andu azima kwa ziume nda Ruto etelono. Halo. Yaani inasemekana vile Ruto amekuja, amengojewa na mtu ovyo anaitwa Nimrod, mtu ovyo anaitwa Mweke na wamama ya mboga. Yaani lazima Ruto angojewe na mtu alikuwa kitu kikubwa ama mtu kubwa.
Yaani Ruto akingojewa na mama mboga, anjaongojewa na mtu Kitui. Upuzi, upuzi. Ruto atangojewa mpaka na kiwete na Ruto atakiwa Kitui. Si lazima Ruto angojewe na watu wako na majina kubwa hapa Kitui. Ruto akuje, na hata akija kugojewa na kiwete mama peke yake, Ruto atakuwa amefika Kitui. Watu wawache kutusi mama wa mama wetu, watu wawache kutusi wa masikini. Ati Ruto amekuja Kitui na hajangojewa na mtu. Hao watu wote ni ng'ombe. Hawa watu wote wanadharauliwa kwa sababu ni masikini. Kwani kuna mtu alikaa kwa mimba ya mama yake miaka 10 na miezi 16? Si kila mtu alikaa miezi 9? Na kama kila mtu alikaa miezi 9, huyo mwingine mwenye alikaa miezi 9, mwenye ako special kungojea Ruto ni nani? Kuliko yule mama mwenye ako na shida na usanga mboga. Kasia. Hawa watu wanatuchezea. Hawa watu wanafanya nini? Na kama ni kuundana pale Kitui, hakuna mtu sahihi ambaye ni kiongozi ya Kitui alizaliwa akiwa kiongozi ya Kitui. Tuongee ukweli. Wale watu wanasema wao ndio viongozi wa Kitui hawakuzaliwa wakiwa viongozi wa Kitui. Walifanywa viongozi wa Kitui na wao wananchi. Kwa hivyo hao wananchi wakiamua Nimrod ni kiongozi wa Kitui, Nimrod atakuwa kiongozi wa Kitui. Hao wananchi wakiamua Mwekene ni kiongozi wa Kitui, Mweke atakuwa kiongozi wa Kitui. Hao watu wakiamua huyu mama Charlotte wa Mwabuli wa kama Kitui West atakuwa kiongozi wa Kitui, huyu mama ni kiongozi wa Kitui kama yule mama mwingine kiongozi wa Kitui. Kazia. Karana tende. Na mimi wacha nifikishe hapo, na tuko na wao, na itakuwa mbaya, na kama mbaya ni kuzaza kwikara. Naomba munikubali tuite chama ni wetu wa chama cha UDA, Mheshimiwa Muthama, kwa heshima kubwa. Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Newiye mu kwa hiyo, newiye wo muhinga be undu weta. Muhinga wone be undu weta. Karibu sana.
Thank you Kusasa.